Ndiyo, kwa majina yangu naitwa Mtumishi Charles Binza Lusakamila Avyaye Bose wa huduma ya Sauti ya Mungu Tanzania, ambao makao yetu yako Bugarama Msalala. Nimeguswa na swala hili la watoto yatima na kuamua kuja kuwatembelea kwa siku ya leo, na nimeleta zawadi kidogo ili waweze kupata kama maandiko yanavyosema Isaya 58 mstari ule wa 7 mpaka wa 9 kwamba hawa ni watoto ambao wapo uchi, ni watoto ambao wana njaa. Tunapaswa kama jamii tuwavishe na tuwalishe. Kwa nini Mungu anataka tuwalishe na tuwavishe? Mungu amejifunua kwao kama malaika. Kwa hiyo tusiwaone kwamba hawa ni yatima, bali ni malaika wa Mungu ambao Mungu anataka sasa atupime kwamba je, tunawatendea yaliyo ya heri, ili hata sisi tunapokwenda mbele zake tukiomba huruma, tukiomba kupata riziki yetu ya kila siku, naye aangalie kwamba je, wale ambao nimewapeni nyie mnawaita ni yatima, je, mmeweza kuwahurumia? Mmeweza kuwapatia riziki yao ya kila siku? Kwa hiyo wewe kama mwanajamii unayefikiria kwamba una kila sababu ya kumlilia Mungu aweze kukuhurumia, aweze kukupatia riziki ya kila siku, anza kwanza na wale unaowaona, ili hata yeye aone kwamba kuomba kwako kuna maana.
Kwa jina naitwa Victoria Justin, ni mtoto ninayelelewa katika kituo cha Mvuma. Ninashukuru kwa wageni waliokuja kwa siku ya leo. Tunawapenda, tunawakaribisha tena na nazidi kuiomba jamii waendelee kujitoa kwa moyo mmoja, kwa maana wote ni watoto na wote tunategemea kufanikiwa, na kufanikiwa tunakuwa ni matunda ya jamii. Tunaomba jamii iendelee kutusaidia na pia tunaomba kwa kujitolea, kama kuna watoto ambao wanafaulu vizuri, tunaomba watupeleke shule.